Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimehappen hivi karibuni. Bwana, jambo ambalo limetokea bwana ni kuhusiana na hii issue ya POSHY. Bwana POSHY bwana amezua mjadala mzito kweli kweli, na moja kati ya vitu ambavyo tunaweza kuzungumza hapa ni kuhusiana na mahusiano yake na DJ7. Sasa ABIKUBANGA, moja kati ya wadau wa tasnia ya mziki wa Bongo Flava kwa ujumla, huyu jamaa ni shabiki mkubwa sana wa Harmonize, lakini pia vile vile tunafahamu kabisa kwamba ABIKUBANGA bwana ni mtu ambaye yuko ana stand facts, yani anawekaga vitu wazi. Kama kitu ni kizuri kumhusu Harmonize basi ABIKUBANGA atakisifia, lakini kama kitu ni kibaya kumhusu Harmonize, ABIKUBANGA huwaga na hii tabia ya kukandia au ana crush au anasema ukweli kwamba bwana hapa Harmonize umekosea. Kwa mfano kama kuna kipindi alizungumzia swala la management ya Konde Gang akasema kwamba si nzuri, ni management mbovu, hususan katika swala zima la kupromote wasanii wake, na hicho ni kitu ambacho kinaonekana mpaka leo hii. Lakini ukiachana na hilo, maua ya Harmonize huwaga ABIKUBANGA anampa kama kawaida kwa vitu ambavyo huwaga anavifanya sahihi. Sasa this time around ameamua kuzungumzia hii issue ambayo ina trend kwa sasa hivi huko mitandaoni, sakata la Harmonize, POSHY Queen na DJ7. DJ7 ni DJ official wa Harmonize ambaye ameacha kufanya kazi hivi karibuni mara tu baada ya kufahamika kwamba kuna tetesi ambazo zinaendelea kati ya Harmonize na POSHY Queen, yani kwamba Harmonize yuko katika mahusiano na POSHY Queen, na inafahamika kwamba DJ7 bwana ni mtu ambaye alikuwa anampenda POSHY kwa muda mrefu sana, na kuna hizi tetesi ambazo zimetokea kumuhusu POSHY. Unaona bwana, kuna hizi tetesi ambazo zimetokea kumuhusu POSHY kwamba POSHY anatembea na Harmonize, na of course vitu ambavyo vinaonyesha wazi ili swala vimeshaanza kusambaa huko mitandaoni kwamba Harmonize na POSHY Queen bwana kweli wana mahusiano. Umeona bwana, na hata leo POSHY amefanya jambo, ameamua kumpost Harmonize katika Insta story yake, kitu ambacho kimekuja kama confirmation kutupa habari kwamba it's official, hawa watu wako katika mahusiano. Sasa ABIKUBANGA ameingilia kati na kutoa maoni yake kuhusiana na hii scenario ambayo inaendelea. Watu wengi sana wanakuwa wanasema kwamba bwana Konde kamnyang'anya girlfriend DJ wake. Lakini kwa mujibu wa ABIKUBANGA anasema kwamba iwapo kama SEVEN alikuwa na mahusiano kweli na POSHY Queen, mbona hakuna hata siku moja ambayo POSHY alimposti DJ7? Umeona? Wala SEVEN haja, of course SEVEN amesha kumposti sana POSHY. SEVEN amesha kuvaa t-shirt ambayo imeprintiwa picha ya POSHY, lakini POSHY hatujawahi kumuona hata siku moja akia expose mahusiano yake yeye na DJ7. Umeona bwana, ni kitu ambacho kimewafanya watu wengi sana waelewe kwamba maybe kulikuwa kuna possibility kwamba SEVEN alikuwa yuko katika harakati muda wote huu kwa POSHY Queen. Yaani SEVEN alikuwa anamnyapia nyapia POSHY Queen kwa huu muda wote, lakini POSHY yeye akili yake ilikuwa ipo kwa Konde Boy. Ndio maana Konde Boy alipogusa tu mambo yameiva, na sasa hivi Konde Boy yuko na POSHY. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho ABIKUBANGA amekuja kuhoji kwamba iweje kwamba SEVEN anadai kwamba amenyang'anywa na mwanamke na Harmonize, wakati huyo mwanamke mwenyewe hajawahi kuzungumza hata siku moja kwamba yuko katika mahusiano na SEVEN. Umeona bwana? So hicho ndio kitu ambacho ABIKUBANGA ameposti leo kupitia ukurasa wake wa Instagram pale ameweka posti hiyo, na watu wengi sana wamekuja wamezungumzia hilo swala, kwa sababu hii ni moja kati ya topic ambazo ni very hot kwa sasa hapa town, na watu wamekuja kuweka maoni yao. Tumsikilize kwanza hapa ABIKUBANGA, alafu tucheki comment za wadau zimekuja kuzungumzaje.
SEVEN ndugu yangu, kumbe wewe ujanja wa bure tu bwana. Yaani leo hii wewe ndio kumlilia Rose Queen kweli? Mwanamke hajawahi kukuposti hata siku moja, hajawahi hata kusupport mziki wako, hata ku appreciate mahusiano yenu hajawahi. Na wala hujiulizi kwa nini? Maana unaweza kusema watu wanakula chakula chako, kumbe wewe ndio unakula chakula cha watu. Jiulize kwa nini mwanamke hajawahi kukuposti mpaka leo? Sasa ukipata jibu ndo rudi kwa mwanao Kilandake ukapige kazi au vipi? Na achana na ibilisi yule. Haya bana, baadaye.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho amekizungumza ABIKUBANGA, amehoji kitu ambacho nimekuelezea hapo mwanzoni. Kwa hiyo kwa jinsi ambavyo ABIKUBANGA amemaliza katika hii video, amemaliza kwa kusema kwamba akifikiria hili swala vizuri SEVEN, akishaona kwamba okay, it means kwamba huyu msichana labda alikuwa hana mapenzi na yeye from the first place, yani tokea mwanzoni kabisa huyu msichana labda hakuwa kabisa na mapenzi na SEVEN, basi SEVEN hana budi kurudi tu pale Konde Gang aendelee kufanya kazi. Unaona bwana eh?
Kwa sababu kiukweli wavulana hamwezi mkagombana kisa mwanamke. Kama mwanamke hakutaki hakutaki, weka pembeni, endelea na mambo mengine. Umeona bwana? So hicho ndo kitu ambacho kimehappen. So kwa mujibu wa ABIKUBANGA ameandika hivyo, afu akaweka hapa caption ambayo inasomeka kwamba bwana, kama anakupenda mwambie akuposti. Umeona bwana? Ya, na hicho kweli ndio kitu ambacho Poshy amekuja kukifanya, maana huwezi amini bwana. Baada tu ya hii video kusambaa, Poshy leo majira ya jioni ameposti picha ya Harmonize. Umeona bwana? Yaani baada ya ABIKUBANGA kusema haya yote, Poshy leo hii jioni ameweka picha ya Harmonize kuonyesha kwamba yeye yuko katika mahusiano na Harmonize. Na before, wakati watu walikuwa wanahisi kwamba Seven yuko na mahusiano na Poshy, Poshy hajawahi kabisa kuposti picha ya Seven kuonyesha kama vile yuko katika mahusiano. Lakini leo Poshy officially kabisa ameposti picha ya Harmonize na ameweka wimbo wa Tems Me and You, which means kwamba ni wimbo ambao unahusiana na mambo ya mapenzi. It's official kwamba hawa wawili ni wapenzi. So ngoja tucheki comment ambazo zimejitokeza hapa. Ngoja tucheki hapa comment ambazo zimejitokeza. Kwa mfano hapa kuna mtu hapa amekuja ameweka comment amesema bwana, hakuna siku ambayo ukatoa ujumbe ambao haujaeleweka. Ni kweli ukiona hivyo jua kabisa huna chako. Usilazimishe, jikatae, wapo wengi hao bwana. Umeona kuna mtu ameandika hivyo. Umeona kuna watu wame support sana kitu ambacho ABIKUBANGA amekuja kukisema. Kwa mfano kuna mtu anaitwa Lucky Boy amesema kwamba mwambie mwanaume hali mashamba saba yule. Okay, sijui alikuwa anamaanisha nini. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, vipi kwa nini nawe pia umeacha kazi kwa hamo? Huyu ameuliza hivyo. Kwa mtu mwingine amekuja amesema kwamba bwana, anataka kupotea mjini sababu ya yule mwanamke kweli? Kwa mtu amekuja kuuliza hivyo kwamba je, DJ7 anataka kupotea hapa town kwa sababu tu ya mwanamke? Kwa sababu watu wengi sana wanahisi kwamba Seven tumemfahamu kutokana na mahusiano au ukaribu wa yeye kufanya kazi na Harmonize. Iwapo kama Seven akiacha kufanya kazi na Harmonize, kuna possibility akapotea kabisa, watu wasio wanamfuatilia au wasimfahamu kivile kama sasa hivi ambavyo wanamfahamu. Okay? Kwa mtu mwingine amesema bwana, Kilandage tena imekuwaje leo ABIKUBANGA amemuita Harmonize ambaye ni bosi wake Kilandage? Ya, hili Kilandage ni jina ambalo Baba Levo anamuitaga Harmonize. Sasa leo mtu ambaye anamsupport Harmonize ambaye ni ABIKUBANGA, imekuwaje watu wanajiuliza kwamba amemuita Harmonize Kilandage? Okay? Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana Seven kusema ule ukweli leo hii hapa ameyakanyaga. Umeona bwana? So hizo ni comment za wadau wamekuja kuweka hivyo wakiwa wanazungumzia hii issue ya Seven na Harmonize. So scenario inazidi kuwa intense, yani jambo linazidi kuwa gumu, lakini wewe pia ukiwa kama mdau unataka uweke maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha tu unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kuweka maoni yako hapo chini katika comment section. Basi na pia vile vile hakikisha unakumbuka kama hujafanya hivyo basi bado, basi hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.
Seven ndugu yangu, kumbe wewe ujanja wa bure tu bwana. Yaani leo hii wewe ndio kumlilia Rose Queen kweli? Mwanamke hajawahi kukuposti hata siku moja, hajawahi hata kusapoti mziki wako, hata ku appreciate mahusiano yenu hajawahi, na wala hujiulizi kwa nini. Maana unaweza kusema watu wanakula chakula chako, kumbe wewe ndio unakula chakula cha watu. Jiulize kwa nini mwanamke hajawahi kukuposti mpaka leo. Sasa ukipata jibu ndo rudi kwa mwanao Kilandage ukapige kazi, au vibana, achana na ibilisi yule. Haya bana, baadaye.